Professor. Professor. Professor.
Siwezi kumsaidia mkeo.
Sasa kama huwezi kumsaidia mke wangu hapa kijijini, umerudi kufanya nini? Kwa sababu umerudi hapa kijijini tukajua kama mtetezi wetu umerudi. Sasa una utetezi gani sasa? Kama jambo dogo kama hili tu nini linakushinda?
Zumba, mimi kumsaidia mkeo, wewe ndio kifo chako.
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Eh? Mwanzo ulikuwa una akili nzuri tu. Umekwenda mjini huko sijui nini kimekuharibu yani. Umerudi hapa afu unaanza kuongea ujinga ujinga. Hivi unajua mke wangu ana thamani gani katika maisha yangu?
Ikumbuke siku na tarehe ya leo. Ipo siku utakuja kuniomba msamaha.
We fala nini wewe? Eh? Mimi mke wangu ana matatizo. Unajua kuniambia ujinga ujinga namna hiyo? Alafu unategemea nije kuomba msamaha? We chizi nini wewe?
Mimi nahisi kuna kitu kimejificha, kwa sababu profesa hawezi kukataa kumsaidia mtu bila sababu.
Ni sababu gani ya msingi ambayo inamfanya profesa mpaka ashindwe kumsaidia mke wangu?
Hiyo sababu mimi na wewe ndo hatuijui. Tupo kwenye mabano.
Sikia Wende. Huu sio muda kukaa na kutaka kujua sababu ambazo zisizokuwa na msingi. Eh? Huu ni muda kukaa na kuangalia njia nyingine ya kuweza kumsaidia mke wangu Wende.
Nimekumbuka. Kuna mzee mmoja yuko kijiji cha jirani. Mimi na imani yule anaweza kumsaidia mkeo.
Nampataje huyo mzee sasa? Samani. Hapa ndo kwa mzee Matimbwa?
Ndio, hapa ndo kwa mzee Matimbwa.
Ah.
Vipi, kuna tatizo?
Nilikuwa na shida naye. Kama yupo nilikuwa naomba uniitie ndugu yangu nizungumze naye.
Mzee yupo hospitali, amelazwa. Hali yake ni mbaya sana. Yupo Muhimbili, anapumulia gesi.
Sasa ndugu yangu, unanisaidiaje?
Sasa hivi hapo mimi nakusaidiaje?
Ndugu yangu, niko naomba unisaidie niongee naye hata kwa dakika moja tu. Dakika moja tu niongee naye. Nina shida sana ndugu yangu. Nina shida sana yani.
Laza, hivi una akili kweli timamu wewe? Eh? Ikiwa mtu mahututi hata kuongea hawezi, unazungumza naye kitu gani?
Ndugu yangu, ninakuomba. Yaani niko chini ya miguu yako, nakuomba ndugu yangu. Naomba unisaidie nipate dakika moja tu ya kuzungumza naye. Nina shida kubwa sana, shida yangu ni nzito sana ndugu yangu.
Wewe una matatizo, sisi tuna matatizo kuliko ya kwako. Umeshaona? Hata hivi hapa nilivyoniona nimetoka nyumbani ninaelekea huko. Yaani hapo naonekana kama vile unanipotezea muda wangu.
Naona ushachukua mkataba. Chuma.
Sio mkataba. Hii ni ya kwangu, nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu.
Ah,
Maisha yetu nyewe vijana wa Kiafrika tunajijua. Pangu pakavu tia mchuzi. Tena ni bora hata sisi ambao tunatoka tunaenda kuchakalika huko mjini kuliko wewe muda wote umeshinda ndani tu kama utumbo. Hivi unaweza kuniambia hiyo hela umetoa wapi ya kwenda kununua pikipiki wewe?
Haya ni mambo ya forex trading pamoja na Jamison.
Jamison.
Marafiki, badala ya kuongea, ngoja niwaonyeshe moja kwa moja jinsi mfumo unavyosaidia kupata kipato. Hivi ndivyo inavyofanya kazi. Nimechagua pei ya euro kwenda GBP kwenye software. Kwa hiyo inaonyesha muonekano wa kushuka. Nachagua down na kuweka dola 15. Boom! Trade ya kwanza ni faida ya dola 28. Tujaribu tena. Euro kwenda GBP inaonyesha down. Safari hii naweka dola 55. Tuone kitakachotokea. Faida nyingine ni dola 103. Utabiri ni sahihi kabisa. Na salio langu lote la dola 180 nimelitoa kwa dakika chache tu. Subscribers wengi wameshafanikiwa na wananishirikisha matokeo yao. Na leo nataka kuwajulisha kuwa Jamison anatoa nafasi ya kujiunga na chaneli yake binafsi. Unachotakiwa kufanya ni rahisi sana. Bonyeza link iliyokuwepo kwenye maelezo na kujiunga Telegram channel ya Jamison. Mwandikie Jamison ujumbe na utekeleze masharti yake ya chini ili upate software. Yote haya yanafanyika kupitia Telegram pekee. Kama hauna Telegram, pakua haraka iwezekanavyo.
Professor. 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 Professor.
Hodi. Wenyewe.
Professor.
Habari yako?
Kwema, za huko unakotoka.
Sio sawa.
Mzee Majengo, kulikoni leo umeingia katika mipaka yetu wakati kila mtu ana mpaka wake?
Na haki ya kuvuka mipaka. Taarifa nilizonazo, mara ya mwisho binti yangu alikuwa hapa.
Ni kweli alikuwepo hapa eh? Unasemaje?
Nahitaji binti yangu awe katika hali ya usalama usalimini. Kinyume cha hapo utakuja kuona na mimi mbaya.
Swala la binti yako Mzee Majengo ni bora ulifanyie uchunguzi na ujue ni kitu gani kilichomkuta na sio kubwatuka bwatuka tu hapa.
Mimi ndio bwatuka bwatuka eh? Yaani nimekuwa kama mtu punguani hivi fulani, si ndio? Natoa masaa 24, nataka binti yangu awe katika hali mzuri. Kinyume cha hapo utanitafuta la rohoni, mimi sitaki matatizo ujue. Utaona mbaya hapa.
Mzee wangu, afadhali nimekutana nawe hapa kwa sababu nilikuwa nakuja huko kwa nyumbani kwako. Na imani unajua fika nini kinachoendelea kuhusu mtoto wako. Na nimehangaika kote lakini sijapata msaada wowote ule. Na nilikuwa ninakuja nyumbani kwako kwa kuwa wewe ni mtu mzima ili tujue tunafanyaje kuhusu mke wangu.
Nisikilize. Wakati ulipokuja kumwoa binti yangu hakuwa na tatizo lolote. Nahitaji binti yangu awe katika hali ya usalama na amani. Awe na miguu yake vizuri tu kama ulivyo wewe, na yeye ndio anahitaji awe hivyo.
Lakini baba, sio kama mimi ninapenda hii hali. Nishangaika vijiji kibao vya jirani, lakini sijapata msaada wowote ule.
Nani unamwivia kifua? Wewe kunivia mimi macho wewe? Unanipaza sauti, unataka tufokeane. Hivi tukisema tufokeane hapa patakalika hapa? Acha mambo kipumbavu. Narudia tena na tena, nataka binti yangu awe katika hali ya usalama na amani. Awe mzima kama vile ulivyokuja kumuoa. Kinyume chapo utakuja kunitafuta ubaya bure.
Lakini mzee wangu, tukutana njiani hapa. Baada tuzungumze kuhusu mtoto wako, unaondokaje sasa?
Luka, unaelewa?
Kwa sababu kuna kuzungumza na kuna kuongea, ni lugha mbili tofauti. Wewe umetaka tuongee, nataka binti yangu awe katika hali ya usalama na amani. Ungetaka mazungumzo, ilikuwa sio shida.
Mke wangu Sofia. Sofia. Ah, amekufa. Sofia. Mke wangu. Sofia. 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 Mke wangu. Sofia! Sophie! Sofia! Ah, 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 Sofia. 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 Sofia, mke wangu. Sofia. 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 Sofia, mke wangu Sofia. Sofia, mke wangu, amka, amka basi mama, amka mama, mama amka. Amka basi mama Sofia. Nabaki na nani mimi jamani, jamani, nabaki na nani mke wangu jamani. Sofia, Sofia. Sofia, amka basi Sofia, mimi nabaki na nani lakini?
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja, Profesa, mlinzi wa watu.
Sofia!
Alitoka kwenye mwanga wa siri, amebeba nguvu ambazo wachawi wanazihofia. Kila kijiji kinamtaja kwa sauti ya tumaini, kwa sababu anasimama pale ambapo wengine wanaanguka. Hey. Anapigana na usiku mkali, akiweka roho za wanyonge mabegani. Hachoki, hageuki, kwa sababu watu wake wanaamini ndani yake. Oh, Profesa, wewe ndiye mkombozi wa giza, unasimama mbele ya wachawi na maovu yote. Unalinda walio dhaifu, unaangaza njia zao. Wewe ni mwanga wa matumaini, sauti ya uhai. Profesa, nguvu zako zinatisha giza. Umebeba moyo wa shujaa, na kila uchawi unaokuja mbele yako unayeyuka kama moshi. Oh. Wachawi wanapanga usiku, lakini wanatetemeka wakisikia jina lako, kwa sababu wanajua nguvu uliyobarikiwa nayo, nguvu ambayo inalinda, sio kuharibu.
Safi sana. Sasa kilichobaki ni kumgombanisha mkuu na mzee Majengo.
Mimi nimeshamaliza hiyo kazi. Kilichobaki ni wewe kunikumbuka tu. Ukipata hiyo nafasi unipandishe kile cheo ulichoniahidi.
Usijali kuhusu cheo, utapata tu, maana wewe ni jasiri.
Kweli mimi ni jasiri na ninakuahidi hizi siri nitazitunza. Kifua mimi ninacho. Wewe unanionaje?
Na ndio maana nilikuchagua wewe, maana wewe ni mtu wa kazi, na kwa kazi hiyo uliyoifanya, ngoja nikupe zawadi kidogo.
Hapana, sijafanya hii kazi kwa ajili ya zawadi. Nimefanya ili unipandishe cheo.
Usijali kuhusu hilo, nikipata cheo mbona utaenjoy.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Twende.
Leo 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 kazi ipo leo. Nachoka babenu Clemens Mwandambo. Hii ni maajabu. Najitisha mwenyewe alafu naogopa. Maisha haya. Ish, kwa hapa ndo nimejifichia. Maganga kani, pombe usinywe kupita kiasi, eti kiasi kiasi unachanganyikiwa. Kwa hiyo hawa ndo majasusi, hawa ndo watu wa kazi wasiojulikana tunaowatafuta siku zote, si ndio? Hawa wanaharibu mipango yetu sana. Hili jambo lazima nikamwambie mkuu. Hakuna washindwe, lazima niende nikamwambie mkuu. Friji langu aligandishi, labda tu niwaambie waangalie wale, waangalie wanavyotembea, yaani miili yao imekaa tu kiasarasara, ona kama mitungi ya gesi. Maganga, twende. Maganga kani kiguna njia.
Wewe unakwenda wapi?
Nani? Mimi au nani?
Ah, yule kule.
Mbona hamna mtu yoyote au?
Nakuuliza wewe unakwenda wapi?
Nakwenda Galilaya.
Uende Galilaya wewe Yesu?
Mimi mwanafunzi wake.
Unadhani sijakuona pale ulipojificha?
Leo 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 kazi ipo leo. Kumbe muda ule mmeniona pale Kapende nimejificha. We mama mbaya wewe.
Kweli mimi ni mbaya, tena ni mbaya sana. Sasa ukitaka kujua upande wangu wa pili, nyanyua hivyo vingwala vyako. Nenda kamwambie mama Kabichi kile ulichokisikia.
Aku mimi naombea. Kwanza Mbeya penyewe sijawahi kwenda. Mimi umbea sijawahi kufagilia katika maisha yangu. Siwezi kufanya kitu. Alafu kingine usichokijua, mi bubu. Mi siongei kabisa. Haki ya Mungu mi siongei. Mi bubu hiyo unavyoniona.
Kwa hapo unaongelea nini?
Hapa naongelea mdomo.
Unaongelea mdomo eh? Sasa inua kwa mdomo kako ukalopoke kwa mama Kabichi. Nitakufanya kuwa bubu kweli. Mimi ndo Bishunta au kibonge mwepesi. Have every day nice.
Nani Bishunta? Hata kama sijasoma sio hivyo. Have every day au have a nice day. Hapo umetupiga. Tena umetupiga kitu kizito kweli kweli. Eti mimi kibonge mwepesi. Wewe ni kibonge muongo. Na safari kwanza imekufa. Na kuheshimu tu, sio na kuogopa. Siendi kwa makabichi. Na kuheshimu.
Tafanywa kitu kibaya kweli.
Majengo,
Naam mkuu Chegeo.
imekuwaje umevuka mipaka kuelekea kwenye kijiji cha watu wengine wakati taratibu tumejiwekea sisi wenyewe? Nini kimekupata?
Ni kweli mkuu, hilo jambo nimelifanya, na nimelifanya kwa sababu kuna taarifa ambazo nilizosikia kwamba binti yangu ameenda katika kijiji cha watu na amemkuta madhila amedondoka. Ndio maana nikaenda. Sio labda kama nilikwenda kutalii, hapana.
Binti yako? Binti yako ile alitukataa au?
Ndio huyo huyo. Hata kama alitukataa, damu nzito kuliko maji. Uvumilivu ulimfanya Gayogayo macho yaende kumoja. Mimi nimeshindwa kustahimili, ndio maana nikaenda.
Hata kama ingekuwa nzito kama tope, lakini usingefikia hatua hiyo uliyofikia. Ila nisikilize Majengo, kila siku mkia hauwezi kumtikisa ng'ombe. Ng'ombe ndio mwenye uwezo mkubwa wa kuutikisa mkia. Kwa maamuzi yako hayo utayajutia.
Marafiki, nawajulisha kuwa Jamison anatoa software yake ya Forex bure kwa muda mfupi tu. Usipoteze muda. Kama unataka kuanza kupata kipato kupitia trading, nenda kwenye maelezo na linki niliyoipini, kisha fuata maelekezo ya Jamison upate software yako.